Matokeo ndio hivyo.
Ndio. Dakika 90 zinatamatika, mnapoteza ubingwa. Pole.
Asante.
Nini kinakwamisha?
Viongozi wetu wanakwamisha. Hamna kingine zaidi ya viongozi. Viongozi wanatukwamisha.
Ndio.
Kwa sababu dabi walishasema busara imetendeka, bodi ya ligi wakapanga ligi nini dabi ichezwe. Dabi imefika, viongozi wa Simba wamekaa kimya. Unaona, inafika leo wanatoa ripoti. Mimi naona hii nimetoka Mbagala, tumetoka Mgumba mpaka nafika hapa. Unaona, kwa sababu ripoti ya Simba bwana, mechi ipo. Nimetoka Mbagala kuja hapa kuja kuangalia mechi.
Ndio.
Ile kitu kingine, dabi imekuwa kwanza muda mrefu, taarifa imekuja muda mwingi. Viongozi wetu wamekaa kimya. Hii dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja. Sio ndani tupu, sio kwa wachezaji tupu. Unaona? Viongozi wanatuchanganya.
Ndio.
Hasa huyu Mangungu. Huyu Mangungu, huyu Mangungu huyu. Hii dabi tunafunga ngapi? Kwanza ameingia Yesu tunafungwa, tunafungwa, tunafungwa. Unaona? Mara dabi hamna, mara dabi hamna. Kuna kinachoendelea ndani ya Simba. Tunaomba tu viongozi.
Lakini nyinyi si mnajiandaa, mnatengeneza timu.
Mangungu. Sawa, tunatengeneza timu. Lakini hata kama kutengeneza timu tunacheza.
Sasa usilalamike sana kwa timu inatengenezwa.
Tunacheza. Lakini viongozi wetu wanatuchanganya. Wanatuchanganya kabisa ndugu zangu.
Kiongozi anapiga pasi.
Uchungu wa kupoteza ubingwa.
Lako la kusubiri hapa. Unalia leo kwa sababu umefungwa na Yanga, unalia kwa sababu umekosa ubingwa wa ligi kuu.
Brother, mimi vyote nimefungwa na Yanga na nimekosa ubingwa. Vyote mimi vinaniuma. Vinaniuma sana.
Leo ni mara ya tano. Yaani kuna kipi ambacho Yanga ameshindwa kufanya? Kwa mara nne mmelala, leo ni ya tano. Maumivu gani umepata leo?
Makubwa sana.
Makubwa sana.
Yaani sipata kusimuliwa.
Si mshakuwa wateja sasa wa Yanga, Yanga anajipigia anavyotaka sasa.
Sasa hizi hamna dabi, tufanye hamna dabi.
Hata Yanga ukiamsha asubuhi
Kwa sasa hivi hamna dabi.
Hamna dabi. Sasa hizi hamna dabi.
Kwa hiyo nyinyi wateja wa Yanga sasa.
Sio wateja wa Yanga bwana.
Nyinyi ni vibonde wa Yanga sasa.
Sio vibonde bwana.
Nyinyi ni chakula ya Yanga sasa.
Kuna watu pale viongozi wanatuchanganya pale.
kiongozi hachezi mpira.
Viongozi ndio sababu sisi tunafunga funga muda wote bwana. Sio wachezi mpira. Mbona wanatuchanganya?
Viongozi wangefanya nini? Viongozi wangefanya nini leo msifungwe? Wangefanya nini viongozi? Taratibu shehe, umri huo unalia kwa ajili ya Simba. Baba.
Baba, brother, mimi na Simba, mimi naipenda Simba brother.
Unaipenda Simba si ndio?
Mimi naipenda Simba.
Wewe una viongozi sawa.
Viongozi wanatuchanganya bwana. Viongozi wanatuchanganya, si Mangungu atoke, hatutaki. Mangungu atoke. Sisi anatuchanganya bwana.
Mangungu si hatumtaki.
Mara tano tunafungwa, hatutaki Mangungu.
Wewe kiongozi gani ameingia madarakani sita?
Sisi tunafungwa. Ya tano tunafungwa hii.
Mangungu wa nini mechi ya sita tunafungwa?
Bwana tunasema sisi tunaumia bwana.
Ameingia madarakani sio wa Yanga.
Sisi tunaumia, tunatoka mbali, tunatoka mikoani.
Tunaomba si mashabiki. Yule hapo kisiasa yule.
Tunaumia.
Mangungu sio mtu wa mpira yule.
Taratibu baba. Ukiwa mtu mzima analia kuna jambo.
Mimi naumia.
Tunaomba ndugu yangu, tunapoteza hela sisi kuja uwanjani sisi.
Simba inatuumiza bwana. Simba tunaumia.
Tunapoteza hela kuja uwanjani ndugu yangu, sio kama tunapenda.
Hamna anayeumiza Simba pale. Mangungu ndio anatupa kwenye dabi.
Mangungu yule kwa nini asitoke?
Sisi hatutaki bwana atoke. Viongozi tuache timu yetu bwana. Hii tunaongea ngapi? Tutamfuata pale pale.
Mmecheza fainali ya Afrika mnamsifia
Sisi tutamfuata pale pale.
Tunamsifia nini Mangungu?
Tunamsifia nini?
mmefika fainali mko mnasifia timu bora.
Tulimsifia Mondi sasa jua cheza sio Mangungu.
Kwa hiyo anasajili wachezaji hawaangusha, anaangusha kiongozi, ndio?
Mangungu na kazi. Kiongozi yule bado wewe.
Hawana msimamo, viongozi hawana msimamo.
Tunamsifia Simba wenyewe.
Dabi hakuna madabi, ipo dabi, hakuna madabi hakuna. Sisi tuelewe nini? Ripoti wanatolewa, dabi inacheza nje mpaka ndani ya uwanja bwana.
Ndio nini sasa?
Kwa mmezidi nje ya uwanja.
Tunacheza ndani ya uwanja.
Mangungu atupishe.
Umemchora bure mzee wangu.
Sisi Mangungu atupishe ndugu yangu. Mangungu ndiye anatuumiza.
Dharau tu.
Hii mara sita hii bro, mara sita sio mara sita hii. Yaani toka uongozi wa Mangungu ingia madarakani mara sita Mangungu kufuliza.
Yaani unajua mtu unakosa hadi cha kuongea. Mashabiki tunaambiwa leo mechi ipo, tunakuja tunakata tiketi, tunakuja watu yani
Sasa kwa naogopa ogopa ni sio angalia tarehe kesho moja hata tarehe 8 hata na
Shida ilikuwa wapi leo mpaka mmepoteza dhidi ya Mchadema?
mambo mengi tu, mambo mengi tu, mambo mengi. Timu ipo lakini kuna vitu natakiwa fumue, lazima watu tuwekeze mpira, lazima tuweke hela jamani. Lakini hizi ni dharau.
Nyie hamjaweka hela.
Si hatuwezi kufungwa mechi sita mfululizo kweli.
sita sita sita.
Hizi ni dharau. Tufanye kweli, tusajili watu jamani, mpira ni hela. Pekeni watu. Mnamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele hatuna watu, wanalukaluka tu. Unakuta wanachukua huku mpira wanalegesha huku.
Huu mpira
Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli, kama kweli wana Simba tunaumia, lazima viongozi wajitathmini.
viongozi utatire hapo kwenye uongozi.
Wajitathmini, wajitathmini kweli kweli, walete watu wafanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe tuloambulia. Tumekuwa mwaka wetu tu mafanikio, mafanikio bila makombe hakuna mafanikio.
Kwa hiyo ni dhahiri sasa hivi matatizo yapo katika timu yenu, sio waamuzi tena.
Tatizo sio waamuzi bana.
Unajua nikuelekeze kitu.
Mpira hata ukiangalia waamuzi wako nomo, umeelewa?
Mpira ametufanyia siasa.
Lakini hata penalti mimi nimeiona penalti, lakini nitaenda kuiangalia vizuri.
Kwa nini
Kwenye nini? Maana uwanjani ikikupita tukio limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili.
sasa bora angekuja tarehe 8 sasa.
Dabi wamekuja wametuambia dabi hawajatangaza kama ipo hamna, wameficha, hawajatutangazia, wanakuja tunakurupuka.
Kwa sababu gani? Hawana msimamo, bora angekuja hata tarehe 8.
Basi kama ndio surprise gani jamani?
Kwa hiyo ni
Tunakuja tunaruhusu tena goli mbili tena jamani kweli.
dhahiri viongozi wamewahujumu katika hili.
Watu wangeacha usinataka.
Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima wajitathmini. Sasa lazima wajitathmini. Tunakataa dabi, tunakataa dabi, tunakuja tunafungwa tena.
Tunaumia mashabiki, tunaumia.
Mnaleta timu mnakuja kutuzalilisha.
Huku ni timu
Nini? Huu ni udhalilishaji. Kwa nini mmeleta timu? Huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Kila siku sisi na Yanga. Nini?
mara sita
Mara sita tunafungwa na huyu mbuma. Inauma, inauma. Sisi tunakuwa na inauma braza.
uvumilivu kaka.
Kwa nini wameleta timu? Hatuna mshikamano Simba. Hatuna mshikamano wowote. Tunaumia sisi.
Umetamba nini mbele ya
Tunaumia sisi.
Lini umetamba mbele ya
Tunakoma wapi? Viongozi ni fitna. Mpira wa sasa hivi umekuwa wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi. Mtu unamwona kabisa. Angalia tofauti kwa binadamu. Tunaumia sisi. Viongozi na wanachama wa Simba tuwe na mshikamano na tosha. Leo tumevuliwa nguo, tumezalilishwa sana.
Unamtoa Kagoma kweli rafiki yangu, unamtoa Kagoma.
Wamefanya mchezo mpira, lakini viongozi wa Simba watueleze. Kwa nini lazima tu, kwa nini timu walinyamaza kimya na kwa nini wameleta timu? Ili viongozi wa Simba watueleze, lazima sisi ndio tuna timu yetu. Tegeni wana timu, Tegeni wana timu, Mangungu wana timu, sisi ndio tuna timu. Sisi tunanunua jezi 40,000 50,000 kwa ajili ya timu. Taifa hiyo ndio mwipeleke waandishi wa habari.
Kwa pamoja. Dakika 90 zinatamatika, mmepoteza ubingwa.
Tunajipanga tena kwa msimu unaokuja. Nafikiri msimu kama jinsi ambavyo leo timu yetu inazungumza kwamba tunajipanga na nani na usajili mwingine, sababu bado tunatengeneza timu, si ndio? Okay.
Leo mlikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Nafikiri tu kwamba tulikuwa hatujajiandaa sana kwa ajili ya hii mechi. Kama tungejiandaa nafikiri tungeshinda.
Umekuja na rafiki yako hapa na jezi ya mnyama kavaa. Namuona amenywea. Kilichomleta leo ni nini? Anaipenda Simba ama kavaa tu kwa sababu anaipenda Simba?
Ongea naye, anajua Kiswahili na Kiingereza.
Bwana, mambo vipi?
Wow, Vizuri.
mzima? Uko vizuri?
Salama.
Simba kafungwa hapa.
Yeah. My heart. My heart. Sick.
Mlikuwa wapi mbele ya Young Africans kwa sasa?
Nitashangilia. Nitashangilia zaidi. Simba. Yeah. Next year.
Mchezaji gani unampenda Simba? Mchezaji ambaye unampenda sana?
Yeah, nitapenda. Nitapenda Simba.
Unapenda Simba?
Yeah.
Bwana mchukue ndugu yangu. Anatuumiza jioni.